Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la sita na tutaendelea na ile mada ya 11 ambayo inahusiana na aljebra. Na katika hii video tutaangalia kuhusiana na kile kipengele ambacho kinaitwa mafumbo ya milinganyo. Sasa hapa tuangalie swali ambalo linahusiana na mafumbo ya milinganyo. Swali linasema kwamba, swali la kwanza hapa linasema kwamba John alinunua daftari kwa shilingi 800 na kubakiwa na shilingi 1300. Je, John alikuwa na shilingi ngapi? John alinunua daftari kwa shilingi 800 na kubakiwa na shilingi 1300. Je, John alikuwa na shilingi ngapi? Tumia shilingi 800 kununua daftari. Manake kuna pesa alikuwa nayo. Sasa kwenye hiyo pesa aliyokuwa nayo alitoa hapo shilingi 800. Alafu baada ya kutoa hapo shilingi 800 akabaki na shilingi 1300. Manake tuseme hiyo pesa aliyokuwa nayo hatuijui. Tuseme pesa aliyokuwa nayo tuseme labda pesa aliyokuwa nayo ni sawa sawa na x. Hatuijui, ni kitu ambacho hakijulikani. Tuseme ni kama x hivi. Sasa hiyo pesa aliyokuwa nayo alikuja akatoa hapo shilingi 800. Kwa hiyo utachukua hiyo x utoe shilingi 800. Alafu baada ya kutoa hapo shilingi 800 hiyo ambaye alitoa akaenda akanunua daftari, alijikuta anabaki na shilingi 1300. Hapa anatuuliza, je, John alikuwa na shilingi ngapi? Manake alikuwa na shilingi ngapi? Tunaulizwa hiyo x kwamba mwanzoni alikuwa na shilingi ngapi, yani baada aliyokuwa nayo alienda nayo hiyo pesa ni shilingi ngapi aliyokuwa nayo. Sasa manake hapa tunatafuta thamani ya x. Hiyo x tukiipata manake itakuwa ni sawa sawa na pesa aliyokuwa nayo John. Kwa hiyo hapa ni x tunatenga zenye herufi zinakaa peke yake na zile ambazo hazina herufi zinakaa peke yake. Manake hapa ni x ni sawa sawa na 1300. Hii ikirudi huku inakuwa kujumlisha, ikivuka alama za sawa sawa itakuja ni 1300 ujumlishe 800. Hapa ukijumlisha inakuwa, ukichukua 1300 ukajumlisha na 800 itakuja 2100. Itakuja 2100. Kwa hiyo John alikuwa na shilingi 2100. Pesa aliyokuwa nayo mwanzo ilikuwa ni shilingi 2100. Sasa hapa pia kuna mfano mwingine ambao unasema kwamba umri wa Kevin ni miaka 5 zaidi ya umri wa Ruta. Je, jumla ya umri wao ni miaka 25. Tafuta umri wa kila mmoja, kwamba umri wa Kevin. Kwa hiyo hapa tuna watu wawili, hapa tuna Kevin, hapa tuna Ruta. Anasema kwamba umri wa Kevin ni miaka 5 zaidi ya umri wa Ruta. Manake umri wa Ruta kama ni y, kama umri wa Ruta ni y, umri wa Kevin anasema kwamba ni zaidi ni miaka 5 zaidi ya umri wa Ruta. Manake ili upate umri wa Kevin, manake utachukua y, umri wa Ruta, ujumlishe miaka 5, kwa sababu anamzidi Ruta miaka 5. Kwa hiyo utachukua umri wa Ruta ujumlishe miaka 5. Kwa hiyo hapa kwa upande wa Kevin ni kwamba ana miaka yake ni y ujumlishe 5. Jumla ya umri wao ni miaka 25. Anasema kwamba jumla ya umri wao ni miaka 25. Maanake utachukua y ujumlishe 5 ambapo huo ni umri wa Kevin, halafu ujumlishe umri wa Ruta ambayo ni y. Ukizijumlisha hivi hizi zote ni kwamba jumla utakuja upate 25. Kwa hiyo ukichukua y ukajumlisha 5 ukajumlisha y sasa na 25. Sasa hapa tutafute thamani ya y. Tukishaipata tutakuja tupate kila mmoja ana umri wa miaka mingapi. Kwa hiyo hapa Unarahisisha sasa. Y kujumlisha y itakuwa ngapi? Ni 2y. Kujumlishe 5 sasa na 25. Unatenga zenye herufi peke yake na ambazo hazina herufi peke yake. Hapa itakuwa ni 2y sasa na 25, utoe hii kwa sababu hii 5 inarudi inatolea. Utoe 5. Ukitoa hapa itakuja iwe 5 sasa na 2y. Hapa itakuja, ukitoa hapa itakuja 20. No, sio 25. Ukichukua 25 kutoa 5 nabakiza 20, alafu huku ni 2y. Kwa hiyo ukigawanya kwa 2 kila upande, kwa 2 kila upande, hii 2 na 2 zinakwisha, itakuja iwe y sawa sana 10. Kwa hiyo hiyo y sasa tukiichomeka hapa, maana yake tutakuja tupate umri wa Ruta. Tutapata kwamba Ruta ana umri wa miaka 10, lakini umri wa Kevin, kumbuka umri wa Kevin ni y kujumlisha 5, ambapo ukichukua y ukajumlisha 5 itakuja ije ni 10 kujumlisha 5 ambayo itakuja iwe 15. Kwa hiyo umri wa Kevin ni miaka 15 na umri wa Ruta ni miaka 10. Kwa hiyo jibu ni hilo. Hapa kuna swali jingine pia hapa linasema kwamba umri wa Amosi ni 3 ya 4, yani robo tatu ya umri wa mjomba wake. Iwapo jumla ya umri wao ni miaka 70, tafuta umri wa kila mmoja. Maanake hapa tuna watu wawili, tuna Amosi halafu pia tuna mjomba. Sasa Amosi umri wake ni robo tatu ya umri wa mjomba. Maanake mjomba kama umri wake ni x, umri wa Amosi ni 3 ya 4 mara x. Uzidishe kwa x. Ya kumbuka huwa ni sawa na kuzidisha. Iwapo jumla ya umri wao ni miaka 70. Manake hapa ukichukua hii 3 ya 4 x ya mara 3 ya 4 mara x ambao ni umri wa Amosi, ukajumlisha na umri wa mjomba wao ambayo ni x, ukijumlisha unapata miaka 70. Unapata 70. Maana yake hapa sasa ili tupate kila mmoja na umri wa miaka mingapi, maana yake tutatafuta thamani ya x alafu tutakuja tuichomeke humu. Alafu sasa hapo tutafute sasa thamani ya x. Katika kutafuta thamani ya x, kama mlinganyo una sehemu huwa inatakiwa uzidishe namba iliyoko chini kila upande. Kwa hiyo hapa tutazidisha kwa 4, utazidisha kwa 4, utazidisha kwa 4. Hii 4 na 4 zinakwisha. Itakubakia 3x ujumlishe 4x ni sawasawa na 280, ambapo hapa sasa ukichukua 3x kujumlisha 4x unapata 7x ni sawasawa na 280. Ukigawanya kwa 7, ukigawanya kwa 7, hii 7 na 7 zinakwisha, alafu hapa x itakuwa ni sawasawa na 40. Kwa hiyo x ni sawasawa na 40. Sasa hii x unakuja unaipachika umu. Ukipachika hapa kwa mjomba, maana yake mjomba ana umri wa miaka 40. Na ukipachika hapa kwa Amosi, maana yake utachukua 3 ya 4 uzidishe kwa 40. Hii hapa ni moja, ukirahisisha inakuja moja, ukirahisisha inakuja 10. 3 mara 10 itakuja ngapi? 3 mara 10 itakuja 30. Kwa hiyo umri wa Amosi ni miaka 30 na umri wa mjomba ni miaka 40. Kwa hiyo hilo ndio jibu. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya FRANCADEMY, na kuomba ufanye haya maswali. Ukishamaliza kuyafanya, naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY, na Mungu akubariki.